7 tutakuwa tunarukaruka kidogo. Mstari ule wa kwanza tunaruka, tunaenda mstari wa 10, 13 hadi 14. Tunavuka, nitakuwa naelekeza. Basi nyanyua mikono yako juu ukiwa umeelekeza, tuombe kwa ajili ya neno. Ni vema kushare pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wangu na Baba yangu, ninaye sababu ya kukuinua, naye sababu ya kukushangilia katika moyo wangu na moyo wa kanisa pia, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, neno hili likapate kuingia katika masikio ya watu wako na masikio yangu pia. Neno hili lako likawe na nguvu na uweza katikati ya watu wako. Baba, asante maana tunaanza nawe na kumaliza nawe, ni katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Shangilie Bwana kwa makofi yako. Sasa kabla hatujaanza, tuende kwenye Mathayo ile, Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 na kushuka kidogo hapo chini. Nataka tuangalie hapa kwa nini Yesu alikuwa anazungumza namna hii, au Mungu Baba Muumba. Ninasoma kwa msaada wa Bwana. Mathayo 6 mstari ni ule wa 9. Biblia inasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Namba 11, utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Na wote tuseme amen. Hii kwa nini inaitwa sala ya Bwana? Inaitwa sala ya Bwana kwa sababu tunatafuta ushirika kati ya wewe na Mungu. Maana kama una ushirika kati ya wewe na Mungu, hamna jambo ambalo utafanya likapata kufanikiwa. Biblia inaposema ya kwamba tusamee, wasamee wadeni zetu na sisi tuwasamee, maana yake tunatafuta ushirika na Mungu na ushirika na wanadamu. Maana kama una ushirika na Mungu alafu una ushirika na wanadamu, maana yake utakuwa mpweke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni rahisi wachawi kukushambulia, waganga na watu mbalimbali kukushambulia kwa sababu huu mpweke. Lakini unaposema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni, maana yake unatafuta ushirika na Baba. Sasa unapomwendea Baba kwa ajili ya kuomba baraka, ndio maana unasema utupe riziki yetu ya kila siku. Tafsiri ni kwamba unatafuta ushirika wewe na Mungu aliye hai. Unaposema utusamee deni zetu kama nasi tuwasameavyo, maana yake ni ushirika kati ya wewe na wenzako. Sasa inategemea ushirika wako ni wa namna gani. Huwezi kutafuta ushirika na mchawi, maana yake na wewe utakuwa mchawi. Lazima utafute ushirika na mcha Mungu na wengine ambao hawamchi Mungu, lakini kwa sababu ya ushirika wako mwema mnaweza mkashare, alafu wakabadilika wakahitaji wokovu kutoka kwa Mungu. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako zaidi. Bado makofi kwa Bwana zaidi. Lakini sasa huu ushirika ambao unatafuta na Mungu, huwe makini. Huwe makini. Wanaposema tuna huduma ya kina mama Ijumaa fulani, unajiangalia wewe ni mama au ni mwanamke? Je, unastahili kwenda au haustahili kwenda? Sasa usiposhiriki na wale wenzako, maana yake wewe ni mwanaume, sio mama. Wewe ni nini? Ni mwanaume. Kwa sababu wanaposema ya kwamba tunakutana na kina mama tarehe fulani, siku fulani, maombi ya kina mama, maana yake na wewe unajiangalia ni mtu wa kuvaa gauni, si ndio? Si ndio mama mwenyewe?
Lazima uende pale, maana nyie ni wakina mama, wanahitajika wakina mama, maana wana mambo ya kina mama. Tunaposema habari ya wanaume, maana yake ni wanaume watakutana, maana wanazungumza habari ya wanaume. Sasa chunga sana habari ya ushirika. Ushirika ni jambo jema. Unaweza ukapata matatizo, lakini wanaokuja kulia pale ni wakina mama wenzako. Hakuna baba anaweza akaja akasema, oh, jamani na fulani amekufa, oh, hamna. Lakini wamama wanaweza wakafika wakalia wakapooza, mama poa poa poa, mambo yamekwisha kwenda, yamekwisha. Sasa watu wengi, Wakristo wengi wamekuwa na tabia ya kujitenga kwa sababu hawataki ushirika, wanajiinua wenyewe, wanaona kabisa kwamba wao ni zaidi kuliko wale waliokuja pale au wanaokutana. Sasa hiyo ni kiburi cha Moabu. Na kama kanisa haitaona hilo ikazungumza hiyo, maana yake ushirika wetu unakufa. Tukiangalia habari ya Paulo, Matendo ya Mitume ile sura ya 4 mstari wa 32, akasema hivi, wakaleta vitu vyao pamoja, wakawa na shirika pamoja, alafu wakaangalia yule mwenye shida wakampa sawa sawa na uhitaji wake. Kwa nini? Watu walikutana kwanza kwa mali zao kwa ajili ya kuwatunza wengine. Sasa ukikataa ushirika unataka kwenda wapi? Sikiliza, mimi naweza nikawa na shirika na Mama Shirima kabisa, huyu hapa, tukatembea kila mahali, kila sehemu tunakoenda, lakini wakati natembea namna hii na yeye, namchunga asinizuru na asiniharibu, lakini tunaongea vizuri. Lakini bado nimeshamwambia mwanamke nani, malaika wangu au Roho Mtakatifu, naambia hapa niko na Yesu, natembea na Mama Shirima, lakini naomba Mungu nilinde, naomba Yesu Kristo akae ndani yangu, naomba damu yako inifunike. Tunaenda salama. Hata kama Mama Shirima ana uchawi wake atarusha, lakini nimeshamtanguliza Yesu, nimemwambia Yesu kaa ndani yangu, pambana na huyu mtu, lakini tuko pamoja naye, tunatembea pamoja, ndio pamoja, niko naye kimwili, siko naye kiroho. Maana kiroho natakiwa niwe na Roho Mtakatifu na Mungu muhusika, lakini yeye kama mwanadamu nakuwa naye kimwili, tunatembea kimwili. Kwa hiyo akitafuta roho yangu ailoge, ataikosa kwa sababu tayari nimeshaikabidhi mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Patie Bwana makofi ya shangwe. Sasa nembo ushirika ni swala la kimungu. Unaposema Baba yetu uliye mbinguni, maana yake unatafuta ushirika na yeye aliyokuwa juu, ambaye amebeba mambo yote, baraka zote, ponyaji wote, kila kitu amebeba yeye. Na huyo ndio unatakiwa kuwa naye ushirika, ndio mtu wa kwanza. Na ndio maana wakafanya ishara ya msalaba. Tafsiri yake ni miunganiko ya watu wangapi? Watatu: Baba,